Tupo na mtaalamu ambaye yeye atazungumza umuhimu wa watu kufahamu makundi yao ya damu, lakini pia nimekuambia kubwa zaidi kwamba tunajadili kuhusiana na sifa za watu wenye kundi A la damu. Kama una kundi A la damu, basi huu ni wakati wako. Sikiliza sifa hizi alafu tuambie sifa hizo zinafanana au la. Tungependa tukufahamu wewe ni nani kwa yule ambaye hakufahamu.
Okay. Naitwa Dr. Briano Richman na ni kansela kampuni ya Zigaye Mother Africa Mafinga. Na nimewasikiliza baadhi ya wadau na wasikilizaji wetu ambao wamezungumza juu ya faida za makundi ya damu, lakini nafikiri wengi hawana elimu ya kutosha kuhusu makundi ya damu, na kwa udogo tu au kwa uchache niwaambie tu faida chache kwa nini muhimu kujua grupu lako la damu. Kwanza, grupu la damu linakusaidia unapopata tatizo, unaweza ukahudumiwa haraka. Kwa mfano umeishiwa damu, umepata ajali na kadhalika, wanaweza toka kuuliza grupu lako na ukalijua ukasaidiwa haraka. Lakini tabia za watu zipo kwenye makundi ya damu. Kwa kujua grupu lako na kujua grupu la mwenzako kuna kusaidia kujua ana tabia gani na uwezeje kuishi naye. Kitu kingine, kujua grupu la damu, kuna makundi ya damu wakioana hawazai. Wengine wanaweza kupata mtoto mmoja, kuanzia mimba ya pili zinaharibika kwa sababu tu ya kuna kitu kinaitwa rhesus factors kwenye makundi ya damu.
Ndio.
Zile huwa zinaweza zikaleta athari kwa mtoto aliyepo tumboni na kupelekea mimba kuharibika. Kwa hiyo watu hawa wakijua, maana yake wakitaka kuoana ni vizuri, inawasaidia kujua kumbe sisi tukioana tunaweza tukapata changamoto ya uzazi, na wakajiandaa mapema, na kuna sindano inaitwa anti-D kwa wale ambao wana hizo changamoto. Lakini wengine wakaamua kusema hatutaoana kwa sababu tu grupu zetu haziendani.